Msafara wa naibu wa rais Daktari William Ruto ulitwaa maeneo ya West Pokot anaposaka uungwaji mkono na wakazi wa maeneo yale.
Hivyo mimi ninataka kusema asanteni sana kwa kukaribisha naibu wa rais.
Siku za hivi karibuni, gavana wa eneo hilo Profesa John Lonyangapuo alizindua chama kipya cha Kenyan Union Party na kukubaliana kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga chini ya muungano wa Azimio la Umoja.
Mmejipanga ama mnangoja kupangwa? Hiyo wheelbarrow washenzi wanakata, muko ndani ama nasikia kuna kupe zinakula watu, muko wapi? Eh? Kupe zini ya kunyonya damu, na wale wamejipanga ati wakuje wawanyonye, mkuwe watumwa wao na wale vibaraka wao. Nyinyi mtakuwa watumwa wa mtu?
Awali nembo ya chama cha UDA iling'olewa na gavana kusema muda wa kampeni hujatangazwa, jambo ambalo liliwakera wandani wa Ruto wakiongozwa na mbunge Samuel Moroto.
Ati mtu yote anatembea hapa anakuja kuweka kwa soko watu wa West Pokot. Mimi nataka niwaambie watu wa West Pokot, mimi nikisimama hapa mahali tumetoa West Pokot, mahali walikuwa pale pembeni na pale ambapo hawajulikani, mimi siwezi kukubali watu wa West Pokot watolewe kutoka katikati ya Wakenya wengine na kupelekwa kando mahali ambapo hapajulikani.
Baada ya kuonekana wazi kuwa gavana Lonyangapuo anaunga mkono Raila Odinga, wandani wa Ruto wamemkemea vikali, hapa wakishabikia kuchaguliwa kwa gavana wa awali wa West Pokot Simon Kachapin. Kando na hayo, wandani wa Ruto aidha wameendelea kumsuta kinara wa ODM Raila Odinga wakimtaka kukubali matokeo iwapo naibu wa rais atamwangusha kwenye uchaguzi.
Sasa yeye aelewe kushindana na mahasla hakuna maneno ya handshake na hakuna maneno ya mkate nusu. Akishindwa PO Box aende nyumbani.
Kwa upande wake Ruto amewahakikishia wakazi wa maeneo yale kuimarisha usalama mipakani baina ya kaunti wanazopakana.
Amani ya Kerio Valley itakuja kwa maendeleo, na sisi tunataka kukuomba ukikuwa rais, tengeneza hii dunia, tengeneza hii dunia ikuwe mzuri, Your Excellency. Wacha vijana yetu kutoka Tiaty, kutoka hapa Marakwet na hapa Sigor na West Pokot, wacha wote wafanye kazi ya maana, watoke kwa ile kazi ingine yenye haileti maana. Na
Hatimaye Ruto ameeneza sera yake ya kuwasaidia Wakenya walio kwenye ngazi ya chini kuanzia mwaka huu. Zablon Macharia, Undugu TV.